Amerudi Nehemia akakuta wamerudi dhambini. Sasa hii ndio inatupelekea katika mageuzi ya kiroho, hiyo spiritual reformation ambayo alisimamia yeye mwenyewe. Sasa jambo la kwanza katika mageuzi, jambo la kwanza ambalo lilifanyika ni kujitenga na watu wageni kwenye ibada. Sheria ya Musa ilikuwa nasema asiwepo mgeni, yani kafiri, unaona wanaitwa makafiri wa mataifa, kujiingiza kwenye ibada za wana wa Israeli. Sasa akakuta wameanza kuruhusiwa kufanya ibada na wana wa Israeli. Twende katika sura 13 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nitakuwa nasoma mistari michache na kuelezea. Mstari wa kwanza hadi wa tatu ndio tunazipata hizo habari za kujitenga na watu ambao ni wa mataifa katika mikusanyiko yao ya kumwabudu Mungu. Siku hiyo kitabu cha Mose, hicho cha Mose ni cha Musa, kilisomwa kwa sauti na watu wote wakasikia. Humo ilionekana imeandikwa kwamba hakuna Mwamoni wala Mmoabu atakayeruhusiwa katika kusanyiko la watu wa Mungu. Ilikuwa imeandikwa kwenye kitabu cha Musa, kwa sababu hawakuwalaki Waisraeli kwa chakula na maji. Badala yake walimwajiri Balaamu kuwalaani. Lakini hata hivyo Mungu wetu aligeuza laana kuwa baraka. Mimi huu andiko nalipenda kweli. Bwana, huwezi kulaniwa wewe mtu wa Mungu, uko nje na laana. Sijua mnaotangaziwa laana. Mungu asiye. Ukishaokoka hakuna laana. Asubuhi nikamwambia, unajua zamani mpaka kina mama walikuwa wanatishia kwamba ukiokoka mtoto anakuzuia kwamba hamna kuokoka, ukoo wetu hamna kuokoka. Halafu anakuambia la sivyo tutakulaani, tutakutenga kwenye ukoo. Mimi nina ndugu yangu ambaye alishawahi kufukuzwa, akazomewa mpaka na ndugu zake. Yaani baba aliwakusanya wadogo zake eti kwa sababu ameokoka. Mzomeni kaka yenu hilo, yeah. Alafu akamwambia ondoka nyumbani kwangu, nenda kwa walokole. Alienda akaishi kwa mchungaji form 1 mpaka form 4. Alifika tu akiwa form 1, tena aliokokea hapa Iyunga miaka hiyo ya zamani, tulisoma naye. Aliniambia hiyo story. Cha ajabu ile laana haikuwahi kushika. Yaani huyo jamaa tumemaliza naye sasa hivi ni dokta. Na yani ikageuka ukoo mzima wakawa tena wa kumtegemea yeye. Alikuwa na kaka yake mkubwa ambao alikuwa anasoma wote Iyunga. Alimkuta yuko form 3, ndio akapeleka taarifa kwamba kadogo kangu kule kameokoka. Akaamua kumlaani. Na laana zake siku anamfukuza akaita ukoo mzima kumzomea. Yeye alikuwa mtoto wa pili. Chini yake alikuwa na wadogo zake sijui karibu wanne hivi. Hao hao wakageuka tena kwenda kumpigia makofi. Yaani alipoanza tu kazi baada ya kufaulu udaktari, wakamrundikia na wadogo zake asomeshe. Baba si aliendelea kuzaa tu mpaka na watoto si jamani wewe mnazaa mnamaliza eh? Sasa mtazaa mpaka yani amezaa vijukuu, yani anampelekea wadogo wanasoma primary. Shukuria Mungu kwamba huyu jamaa hakulipiza kisasi. Na kilichotokea, baba akaja kuwa anamwambia, unajua sio kwamba nilikuwa nakuzuia wokovu, ila tu nilikuwa nataka usome. Sasa na kusoma umemaliza, basi mimi kesi imeisha, tuyamalize. Huyo ndo alimfukuza miaka 4. Hata alipokwenda form 5 na form 6. Sasa laana huwa hazishiki. Sijui anatikisha mzazi mtii bwana, sio kumtii hata kinyume na Mungu. Haimaanishi hivyo maandiko. Akikuzuia kuabudu, akikuzuia kumfuata Yesu wako, asema mwache Yesu wako, mwambie hapana. Wamama wengine jeuri mpaka anasema nitakuvulia na nguo. Ambia sawa tu mama, wewe fanya hivyo. Ndio analaani eti. Lakini wazishiki. Nimeona mimi na niwaona marafiki zangu wengi na wengine mnajua pia hata nyinyi. Laana wazishiki. Sasa watu wanatishika, nitalaaniwa, nitalaaniwa mzazi, nikajikuta tu nikamkubalia baba, basi nikawacha wokovu, nikaona ngoja niache kwanza afu nitakuja kurudi baadaye. Mungu wangu. Hamna laana katika Israeli. Sasa hawa wanaambiwa kwamba Mungu alibadili ile Balaamu aliyotumwa na hao wa mataifa.
Sasa kutokana na haya, Musa akaweka utaratibu kwamba hawa hawataruhusiwa katika ibada. Watu waliposikia sheria hii, waliwatenga watu wote wasio Waisraeli waliokuwa na uzao wa kigeni. Ashukuriwe Mungu, Biblia ya Kiingereza inasema immediately wakawatenga. Sasa kikubwa cha kujifunza hapa ni hiki, kwamba unapokuwa umejua neno la Mungu linasema nini, maana sikwambii ukatenge watu. Hata sisi hatuwatengi. Kama mtu hujaokoka ameokoka, si hamna shida. Naingia tunakukaribisha tu kwa Yesu. Sasa ni sheria ilikuwa imewekwa, lakini ilikuwa ni sheria imewekwa. Kwa hiyo ilikuwa ni agizo la kimungu. Nachotaka kusema ni hiki. Tafsiri kwa leo ni hivi. Jambo lolote ambalo limeagizwa na neno la Mungu, ukalielewa, ukasoma ukaelewa, lazima uwe na response immediately. Yaani mara moja. Hawa waliposikia na wakaamua kugeuka, ashukuriwe Bwana. Hiyo kesi ya kwanza ikawa imeisha ya kuwatenga wana wa mataifa. Jambo la pili walichokifanya ni kumfukuza Tobia katika hekalu na kutakasa chumba alichokuwa anatumia. Kumfukuza Tobia. Sasa utaniuliza, hivi ilikuwaje Tobia? Kuanzia mstari wa 4. Mstari wa 4 hadi wa 9. Jamani, kuna kitu cha ajabu kilitokea. Tobia mnamfahamu eh? Tobia Mwamoni. Eh? Si alikuwa adui, mmoja wa maadui waliojitambulisha maadui wazuri sana wa Nehemia. Si ndio? Sasa sikilizeni kilichotokea. Kabla ya hili, kuhani Eliashibu alikuwa amewekwa kuwa msimamizi wa nyumba ya ghala ya nyumba ya Mungu. Yaani kulikuwa na ghala, store room ya katika hekalu. Alikuwa yeye ndo anasimamia. Alikuwa na uhusiano wa karibu na Tobia. Kuhani ana uhusiano wa karibu na adui wa Israeli. Haya, tuendelee. Naye alikuwa amempa Tobia chumba kikubwa ambacho mwanzo kilikuwa kikitumika kuweka sadaka za nafaka, uvumba na vyombo vya hekalu, pamoja na zaka za nafaka, divai mpya na mafuta yaliyoagizwa wa Israeli kwa ajili ya Walawi, waimbaji na mabawabu. Ukisikia mabawabu ni gatekeepers, watu walikuwa wanasimamia kufungua na kufunga milango. Mabawabu wa lango, pamoja na matoleo kwa makuhani. Hicho chumba ambacho kilikuwa kinatumika hekaluni kwa ajili ya kazi hii, kuhani anampa Tobia. Nilikuwa nasoma undani wake, kumbe alikifanya, alikiweka kwa ajili ya biashara. Alikuwa akitoka kule kwa Waamoni anakuja kufanya biashara. Kwa hiyo alikuwa na mahusiano ya karibu na maafisa mbalimbali, nitakusomea maandiko mengine. Lakini alikuwa anaingia, sasa akija ndio anafikia kwenye kile chumba, ndio kapewa kufanya biashara kwenye hekalu. Yaani kibaya zaidi kwamba ni kwenye hekalu. Asubuhi niliwaambia hivi leo mkasikia Dr. Maboko kamruhusu mlevi mmoja anaishi kwenye chumba. Amekuja kusema naomba niishi haka chumba, hamjamalizia, naomba tu niwe nakaa hapa. Mnaonaje mkiwa mnakuja kwenye ibada mnamkuta jamaa anapiga na mnasemaje? Sasa we nani? Sasa mchungaji amemruhusu kusimama kukaa kwenye nyumba ya kanisa. Afu anatoka anafanya mambo yake anavyojua. Kwanza mind you, alikuwa haruhusiwi kuingia hata hekaluni. Haya, akapewa chumba. Haya, kilichoendelea mstari wa 6. Lakini wakati haya yote yalipokuwa yakitendeka, siku mbili wa utawala wa Artashasta mfalme wa Babeli, nilikuwa nimerudi kwa mfalme. Baadaye nilimwomba ruhusa. Sasa hapa ndio inaelezea kwamba alikuwa ameondoka kwa siku kadhaa baada ya kuwa amemaliza ujenzi. Nikarudi Yerusalemu. Baada ya muda nikarudi Yerusalemu. Hapo niligundua jambo la uovu alilofanya Eliashibu kwa kumpa Tobia. Nilikasirika sana, nikavitupa.
Vyombo vyote vya Tobia. Mstari wa 9. Nilitoa amri kutakaswa vyumba, kisha nikavirudisha vifaa vya nyumba ya Mungu pamoja na sadaka za nafaka na uvumba. Sasa sijui viliwekwa wapi. Jamani, jamani, hata kama ni upole basi tuulizane. Yaani huyu Tobia kweli alistahili kweli kupewa? Basi hata kama una huruma sana ukampe basi kwenye jengo lako huko unakoishi. Yaani ndio kiroho kweli. Mimi nakubaliana na Tobia nani alipofanya. Yaani nakubaliana kabisa na Nehemia alichokifanya. Kwa sababu huyu jamaa amewatesa mno wana wa Israeli. Lakini leo anakuja kupewa chumba kwenye hekalu, afanye biashara, ana vitu vyake pale, huwa anapiga madili. Mzee wa madili Tobia. Yaani anapiga piga madili na nini, na umemkaribisha mpagani. Haya bwana. Anyway, tunachokipata hapa, aha. Hebu twende sura ya 6 mstari wa 17 na 18. Nikuonyeshe kitu ambacho walikifanyaga wana Israeli, sio wana wa Israeli. Yani mpaka ni wameniogopesha kazi ya utumishi yani. Haya, mstari wa 17 na 18. Pia katika siku hizo wakuu wa Yuda walikuwa wakituma barua nyingi kwa Tobia. Unajua zamani mambo yalikuwa ni barua. Walikuwa wanawasiliana na Tobia mara kwa mara, wanamtumia barua. Nayo majibu yaliyotoka kwa Tobia yaliendelea kuwajia. Yaani anawatumia barua, anawatumia. Kwa hiyo walikuwa na mahusiano na some officials, baadhi ya wakuu, yani viongozi pale. Kwa kuwa watu wengi katika Yuda walikuwa wamemwapia Tobia, walimpa kiapo Tobia, kwani alikuwa mkwewe Shekania mwana wa Ara. Shekania alikuwa ni mmoja wa viongozi among the nobles in Judah. Yaani ni kwamba yeye Tobia alikuwa ameoa binti. Kwingine tafsiri, angalia tafsiri zingine vizuri, yeye ndo alioa binti wa mmoja wa viongozi wa Israeli. Hivi kuoa huwa kunasaidia kuingiza infiltrate mambo yako kwenye ukoo, sio? Huwa inasaidia. Kumbe huwa ni mbinu pia. Sasa kama kuna katoto kenu huko, kuna watoto nitakuja nikushangaze huko. Sasa kama kuna katoto kenu hivi, mama, jamani mjukuu wangu si mtatutesa. Eti kuna kajukuu kangu kule jamani, kwa ajili ya kale kajukuu. Ndio haya sasa. Tobia kaoa. Halafu na Yehoyahani mwanawe, yani mtoto wa Tobia, alikuwa amemwoa binti wa Meshulamu mwana wa Berekia, yani mmoja wa viongozi. Baba kaoa, akamshawishi na kijana wake naye akaoa. Sasa hayo mahusiano hayo ndio yanakuja kuwa mwiba. Huyu jamaa kirahisi tu anapewa nani? Lakini huko mbele tutakuja kuona jambo jingine. Eliashibu yule ambaye ni kuhani, mjukuu wake naye alikuwa ameoa binti wa Sanbalati. Nitawapeleka huko, tutafika. Sasa unaona hayo mahusiano, hizo linki. Kwa hiyo huyu Eliashibu na yeye afu huko sasa anatajwa kabisa kama kuhani mkuu. Kuhani mkuu Eliashibu na yeye mtoto mjukuu wake aliolewa na Sanbalati. Nimetafakari nikasema hii kazi, Nehemia alikuwa na kazi ngumu. Sasa hapa ndio sasa wanaanza kupewa na room. Kwa nini Eliashibu ambaye ana mjukuu wake ameoa huko kwa hao jamaa, kwa nini asimpe room? Basi ndio maana nafikiri sasa, kwa sababu hatuelezi walikuwa na mahusiano gani. Alikuwa na mahusiano huyo Eliashibu, alikuwa na mahusiano ya karibu na Tobia. Walikuwa wamezoea zoea, yani ni kama wanakutana kutana kwenye vikao na nini na maelezo maelezo. Alikuwa ni watu wameshazoeleka. Sasa Nehemia alifanya nini? Biblia inasema akamfukuza na vyombo vyake, akamtoa. Sikiliza, unajua bwana, sikilizeni jamani. Shetani hapa mimi nalinganisha na shetani. I'm sorry, ni binadamu lakini Ni kama kumkaribisha shetani. Biblia inasema mpingeni, mfukuzeni. Hakuna adabu, hakuna kufukuza kwa adabu shetani akiingia. Hakuna adabu inayotakiwa. Toka shetani, unajua mimi nimeokoka eh? Hivi kwa nini unanijaribu jaribu sana? Ndio tunafukuza hivyo shetani. Hey. Hey. Ndio maana mimi namuelewa Nehemia kama kichaa kilimpanda. Akasema hii ni kukaribisha shetani kabisa kuingia madhabahuni. Anyway, tuseme tu kwamba mwisho wa siku hekalu ile vyumba vikatakaswa, yani akamwata vile vyumba viwekee utakaso. Si ilikuwa imeingia laana, yani wamesha defile, wameshaweka najisi. Ndio maana nasema mimi shetani, kwa sababu najisi ilikuwa imeshaingia. Kwa hiyo akafika pale akamtoa na mavitu yake, ambia Tobia nimekuja, I'm back. Kama walikuchezea chezea kina Eliashibu, ni wewe na kina Eliashibu. Kama ni wewe si na kina nani na hao makuhani pamoja na hao kina nini another officials, ni wao. It's not. Binti yangu jana alikuwa amevaa t-shirt imeandikwa try me. Nilisoma. Ilikuwa try me. Shetani anamwambia, I shetani hivi wewe. It's not me. Kwa mimi sina compromise. Kifupi hivi, don't comprise, don't compromise with the sin. Kucompromise ni kufanyaje? Kuchukuliana na dhambi. Jamani, mahali pale popote kwenye dhambi, please, yani hili ndio linatufundisha somo kubwa. Usichukuliane na dhambi mpaka shetani aingie, yani unabembeleza bembeleza, toka pepo. Mimi sitaki, lakini ujue mimi sitaki pepo, toka. Hakuna. Kwa jina la Yesu toka. Huna sehemu wala mamlaka katika Israeli. Haya ndio yalikuwa yanatokea. Ashukuriwe Nehemia. I like Nehemia. Jambo la tatu. Jambo la tatu ni kurejeshwa kwa utoaji wa fungu la kumi. Wow. Kurejeshwa kwa utoaji wa fungu la kumi. Twende katika mstari wa 10 hadi wa 14. Kurejeshwa kwa utoaji wa mafungu ya 10. Nehemia 13, tusome mstari wa 10 hadi wa 14. Pia niligundua, amemaliza la Tobia, anasema pia nikagundua kuna shida tena nyingine. Niligundua kuwa mafungu yaliyopangwa kupewa Walawi hawakuwa wamepewa. Nao Walawi wote na waimbaji waliowajibika kwa huduma walikuwa wamerudi katika mashamba yao. Watu waliacha huduma. Yaani kama uje hapa hapa sio Yerusalemu yao, yaani uje hapa THM ukute sisi wahudumu wa madhabahu tumeingia chaka, tumeondoka. Sasa hawa wamekimbia. Walawi wote waimbaji waliowajibika katika huduma walikuwa wamerudi katika mashamba yao. Kisa ni kwamba, ngoja niwaambie jamani, kama mnafuatilia sasa, kama chumba cha kutunza sadaka kimepewa Tobia, gala ya chakula kwa ajili ya Walawi na makuhani, si mmesoma? Amepewa Tobia. Ina maana washirika nao wakaacha kutoa. Walipoacha kutoa, makuhani wakaanza kufa njaa. Sasa wafanyeje? Si wakalime mashamba? Hivi nyewe mkiacha kutoa leo, mnafikiri tutaenda wapi? Tafakarini kwa muda. Hivi leo kweli msipotoa, mimi afadhali hata mimi bado nimeajiriwa. Sasa huyu naye kamaliza tu chuo kihelehele Bible school, hata kazi hajafanya. Sasa afadhali hata mimi na kazi, mimi nitaenda zangu Dodoma. Sasa wewe utaenda wapi? Makete. Si utaanza kutafuta biashara ndugu yangu. Sasa na Rehema, by the way, Rehema amejifunza, unajua na sherehe kuna Jemima huko amezaliwa. Sasa Jemima aende wapi? Na Rehema. Eti watu wamezira kina Ivy hawatoi sadaka.
Sasa msiwacheke hawa, mimi upande na wahurumia, mimi makuhani, japokuwa ni makuhani wenzangu na Walawi, na wahurumia hali walikuwa wanapitia. Sasa alivyogundua hilo, hebu tuendelee. Basi nikawakemea maafisa kuwauliza, kwa nini nyumba ya Mungu imepuuzwa? Jamani, nimesema asubuhi, huyu Nehemia hakuwa kuhani, hakuwa Mlawi, hakuwa nabii. Wale ambao mnafikiri alikuwaga na yeye kiongozi wa kiroho, hakuna. Mshirika tu kama wewe analeta uamsho. Oh, I'm looking for Nehemiahs. Mungu anipe kina Nehemia ndani ya THM ambao atakuwa na uchungu na nyumba ya Mungu. Asema sasa, maafisa sikilizeni, mbona mmeipuuza nyumba ya Mungu? Mimi sielewi hili jambo. Mbona? Kisha niliwaita pamoja na kuwaweka kwenye nafasi zao. Ni mshirika sawa, ana cheo kama governor, lakini akaingilia kati mambo ya rohoni ambao haya walitakiwa wafanye makuhani na Walawi. Sasa akawaita, akawaweka kwenye nafasi zao, akawarudisha, njoni nyie mliokwenda kwenye mashamba, njoni. Halafu Yuda wote sasa, Yuda wote walileta zaka za nafaka, divai mpya na mafuta kwenye ghala iliyokuwa imekaliwa na Tobia. Unaelewa sasa? Nikamweka kuhani Shelemia, mwandishi Sadoki na Mlawi aliyeitwa Pedaya kuwa wasimamizi wa ghala, na kumfanya Hanani mwana wa Zakuri mwana wa Matania kuwa msaidizi wao. Akaweka makuhani na Walawi baadhi yao waweze kusimamia, kwa sababu watu hawa walionekana kuwa waaminifu. Walipewa wajibu wa kugawa mahitaji kwa ndugu zao. E Mungu, unikumbuke kwa hili, wala usifute kile nilichokifanya kwa uaminifu kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu na kwa ajili ya huduma yake. Kapiga na maombi. Asante Nehemia. Alivyomaliza akasema, wakuhani njoni, Walawi mliokimbia njoni, anzeni kupiga pambio, anzeni kufundisha. Na nyewe washirika toeni zaka. Yuda wote wakaanza kutoa sadaka na zaka, akarejesha ibada. Wow, so inspiring. Spiritual reformation. You can be the source of revival. Haya, mmenielewa? Kwa hiyo huyu jamaa, mimi nachomfurahia huyu jamaa ni mshirika tu, japokuwa na cheo, lakini angalia aliyofanya. Ndio maana naomba Mungu nikumbuke kwa wema niliofanya kwa ajili ya nyumba yako. Nimerejesha. Wema kuhani hawafanyi kazi, Walawi wameenda, watu hawatoi zaka, hawatoi fungu, nifanyeje? Ni Mungu nikumbuke kwa wema niliofanya kwa ajili ya nyumba yako. Angalia, nimerejesha huduma, imerudi. Nachotaka kusema hapa, we should not neglect the work of God. Jamani, panga pangua, usicheze mbali na kazi ya Mungu. Yaani wewe Mungu akubariki, akuinue, akubariki, hakikisha madhabahu, you are connected to the altar. Ndio maana mi sipati shida, mi kazi ya Mungu, ndio maana sipati shida. Mi kuwasaidia hawa, si mnaenda kupiga injili, haina shida. Kwa sisi tunafanya kazi ya Mungu. Sasa iko hivi, hapa kilichokuwa kinatishiwa ni nyumba ya Mungu kuharibika. Na ndio maana nasema nashukuru Mungu nikumbuke kwa kukumbuka nyumba yako. Na aliwauliza, kwa nini mnaifanya nini? Mmeiacha. Mmeiacha ile nilisema, amesemaje? Hiyo nyumba, hebu rudi pale mstari sio wa 13. Kwa nini nyumba ya Mungu imepuuzwa? Usipuuze nyumba ya Mungu. No. Ibada ni za muhimu, hakikisha na wewe you are part of the game. Kama ni kwa utoaji kama tunavyoona, au kwa kurekebisha mambo mengine. Usiridhike tu mambo yaendi, yani ibada kama siku hizi zimelalalala. Fire, tafuteni fire, waimbaji, wanangu. Si mnaimba nyinyi? Mnatupeleka mbele za Mungu. Fanyeni kazi kwa uaminifu.
Haya, jambo la nne. Jamani, usipuuze kazi ya Mungu na nyumba ya Mungu. Jambo la nne, kurejeshwa kwa heshima ya Sabato. Jamani, Sabato walikuwa wanaiheshimu sana Waisraeli. Sasa sikiliza kilichotokea. Siku hizo nikaona watu katika Yuda wakikanyaga mashinikizo ya divai siku ya Sabato na kuleta nafaka wakiwapakiza punda pamoja na divai na zabibu, tini na aina nyingine za mizigo. Nao walikuwa wakileta haya yote Yerusalemu siku ya Sabato. Kwa hiyo niliwaonya dhidi ya kuuza vyakula siku hiyo. Walikuwa wanafanya biashara siku ya Sabato. Yaani kama hivi siku ya ibada, wewe sasa uamue kuleta biashara zako, kalete si duka lako nauza mwanjelo, si mwingine analeta viatu, si na nini hapa sasa tupange hapo. Yani watu ingia. Mnakumbuka hata Yesu mpaka alifika akakemea biashara katika nyumba ya Mungu. Sasa na yeye alimkuta huyu bwana, naye akakuta watu nyumbani. Sasa kama watu hawatoi hata fungu la 10, makuhani wamekimbia, wafanye nini? Sije tuuze tu. Sasa sie venyu watu wamekuja wanakuta hapa ibada hamna, basi pigeni angalau mle. Watu kutoka Tiro waliokuwa wakiishi Yerusalemu walileta samaki na aina nyingi za bidhaa za kuziuza Yerusalemu siku ya Sabato kwa watu wa Yuda. Niliwakemea wakuu wa Yuda na kuwaambia, ni uovu gani huu mnaofanya na wa kunajisi siku ya Sabato? Siku ya ibada imegeuka kuwa siku ya biashara. Mimi niposoma hili nikasema hivi, Mungu nisaidie, inawezekana tusifanye hivyo, lakini kuna namna mbalimbali tunaweza tukafanya. Mojawapo, unakuja kwenye ibada, mawazo yako yako nje, uko busy na simu. Nilisema na hizi simu sasa hivi, Mungu atusaidie. Mimi kwangu sina shida, nimesharuhusu watu watakusoma Biblia, labda kuna siku nitapiga marufuku, na hata mimi natumia. Lakini mengine watu akifungua simu yuko busy ana chat. Hivi hivi unaviona ninavyosweat hivi kufundisha. Afu fikiria mtu yuko na chat. Yupo mzee hapa anatupiga saundi. Na nyinyi mna lugha siku hizi alafu. Akimaliza tu hapa karibu anamaliza hivi amezidisha hata muda kidogo. Yani unajua leo si unamjuaga mzee naye akishatoka Dodoma huko anakuja na upako wake. Jamani, tukiwa kwenye ibada heshimu ibada, ndicho nachosema. Njoo kwa ajili ya Mungu, acha mengine, biashara, madeni, nini, sahau, achana navyo. Come just for the Lord, uje kwa ajili ya Mungu. Na ndicho alichokuwa anakitaka Nehemia, ndicho alichokuwa anakitaka. Sasa alifanyaje? Anasema je, baba zenu hawakufanya mambo kama haya hata wakamsababisha Mungu wetu kuleta maafa haya yote juu yetu na juu ya miji hii? Mnakumbuka haya haya ya kudharau ibada, kiroho kimepoa, ndio tukapelekwa utumwani. Sasa bado mnazidi kuchochea ghadhabu yake dhidi ya Israeli kwa kunajisi Sabato. Mpaka mstari wa 22. Wakati vivuli vya jioni vilipoanguka juu mlango wa Yerusalemu kabla ya Sabato, niliamuru milango ifungwe wala isifunguliwe mpaka Sabato iishe. Biblia nyingine ilikuwa inasema aliamuru siku ya Ijumaa jioni milango, si unajua ndio Sabato ilikuwa inaanza, afunge mageti ya mji, hakuna mtu kutoka wala kuingia, adabu yote kwenda kwenye ibada. That's Nehemiah. Akasema niliamuru wafunge siku ya Sabato mpaka Sabato ishe. Nikawaweka baadhi ya watu wangu mwenyewe kwenye malango ili pasiwepo mzigo utakaoingizwa ndani siku ya Sabato. Nikasema pamoja kwamba nafunga, nendeni mkalinde nione mtu anaingiza mzigo siku ya Sabato. Haya. Mara moja au mara mbili wachuuzi na wauzaji wa bidhaa za aina zote walilala usiku nje ya mji wa Yerusalemu. Si jamani, binadamu kapiga marufuku, watu wakaanza kulala nje ya ukuta. Yaani ukuta unaozunguka Yerusalemu. Sasa si ametukataza kuingia mjini? Tunavizia hapa hapa.
Hatutoki, tunalala na bidhaa zetu. Lakini niliwaonya na kuambia, kwa nini mnalala karibu na ukuta? Kama mkifanya hivi tena nitawaadhibu. Kuanzia wakati ule hawakuja tena siku ya Sabato. Haleluya. Huyo ndio Nehemia. Mageuzi, jamani, nawafundisha mageuzi, matengenezo ya kiroho sio mchezo. Na hapa ni kupambana na ibilisi, niweke wazi. Mageuzi ya kiroho is a spiritual warfare ambalo hahitaji mzaha. Na ndio maana unamwona anakuja kama kichaa kimempanda. Sasa ila binadamu nao, eti mageti yamefungwa mama. Alafu jamaa wakaanza kulala eti nje ya geti hapo, nje ya ukuta. Mnafanyaje? Sasa mnafanya mchezo. Sasa natumia mamlaka kama governor. Unajua hapo ni governor, mtawala au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, mkuu wa kamati ya ulinzi. Nasema hivi, mkirudia tena na wakamata na waweka ndani, mtakuja kutolewa tena. Uzuri Sabato imeisha, ndio mnakuja kutolewa siku ya kwanza ya juma. Kama nataka uwezo hata hizi sero hizi uwekwe siku ya Ijumaa. Kutolewa lini mnajua? Si Jumatatu. Sasa nitawaweka ndani, alafu ndio mshike adabu yenu. Bahati nzuri wakakoma, waliacha. Sasa hali ilikuwa ishakuwa mbaya. Ndio wana wa Israeli walikuwa wamefika tena, wameruhusu vitu vya ajabu. Kisha nikawaamuru Walawi. Hey, sasa hapo wewe, yeah, wewe Nehemia. Nikawaamuru Walawi, sio Mlawi, sio kuhani, sio nabii. Nikawaamuru kujitakasa na kwenda kulinda malango. Sasa nendeni mkajitakase, si ndio kazi yenu, ili kutunza Sabato iwe takatifu. Mungu wangu, unikumbuke kwa ajili ya hili pia, nao unionyeshe wema wako sawasawa na upendo wako mkuu. Na maombi hapo hapo, akimaliza tu awamu hii, na maombi hapo hapo, Mungu nikumbuke, nimempenda. Jambo la mwisho jamani, hapa ni kuheshimu siku ibada. Nimekuambia ibada lazima iheshimiwe. Fanya kila jitihada kuheshimu ibada. Jambo la mwisho ni kukataza ndoa na wageni. Kukataza ndoa na wageni kuanzia mstari wa 23 hadi mwisho pale 31 tunamalizia. Haya, nipe kuanzia 23. Kukataza ndoa na wageni. Jamani, hao jamaa walianza kuoa tena mataifa. Da. Zaidi ya hayo, jingine, yani ukiona tu zaidi ya hayo, kisha nikagundua, yani ujue kuna kitu kingine hapo. Zaidi ya hayo niliona Wayahudi waliokuwa wameoa wanawake kutoka Ashdodi, Amoni na Moabu. Nusu ya watoto wao walizungumza lugha ya Kiashdodi au lugha ya watu wengine, bali hawakuweza kuzungumza Kiyahudi. Niliwachekesha asubuhi, nikamwambia jamani, anapita ametoka Shushani, anakuta vitoto chupuri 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 chupuri. Hey, nyie mnaongea nini? Pempere pechope, pache pache. Sasa, hii lugha gani jamani? Watu gani hawa? Watoto wamezaliwa na wana wa Israeli. Hii ndio uzao. Na wamama walivyo mafundi, wamewafundisha lugha zao. Si mnajua wamama walivyo mafundi? Hey, sasa wewe mtoto kwani anayemlea wa kwanza kwanza ndani? Mwalimu wa kwanza si mama. Hey, wewe Kiyahudi achana nacho. Wewe sema ho nene ni zile. Nashangaza ho nene ni zile. Sasa hii lugha gani tena? Mbona wazungumze Kiyahudi hawa? Sasa oh, Nehemia. Hapa unaona Kiashdodi hicho, Kiashdodi. Sasa subiri, wapo na Wamoabi utawakuta nao. Azee Nehemia alikuwa na kazi. Nusu ya watoto wao, nusu ya watoto wao walizungumza, nirudisha hapo hapo. Nusu ya watoto wao, hiyo 24. Nusu ya watoto wao walizungumza lugha ya Kiashdodi, nusu ya watoto wao au lugha ya watu wengine, manake na zile zingine nazo zilikuwa zinazungumzwa, bali hawakuweza kuzungumza Kiyahudi. Akasema hii tumeingiliwa kwa Myahudi. Nikawakemea na kuwalani. Akawakemea na kufanya nini? Na kuwalani. Niliwapiga baadhi ya watu na kung'oa nywele zao. Mnaona ilipofika Nehemia? Pwa! Hii hamna cha polisi wala nini. Nyie sijuzi tu niliwaapiza pale madhabahuni, mnakumbuka nilivyokuja tukaapa kwamba hatutaoa tena. Sasa mmefanya nini? Ah, unajua bwana ni shetani tu. Shetani huko, shika nywele. Bahati nzuri wewe nywele zako fupi. Chukua nywele nyanyua hivi. Nehemia sasa, hii utakaso, kazi ya utakaso hii ni kazi. Akang'oa nywele zao. Sasa baadhi ya watu nikang'oa nywele zao, niliwaapisha kwa jina la Mungu na kusema, msiwaoze binti zenu kwa wana wao, wala binti zao wasiolewe na wana wenu, wala ninyi wenyewe. Tuendelee sasa. Je, Solomoni hakutenda dhambi kwa sababu ya wanawake wa namna hiyo? Miongoni mwa mataifa mengi hapakuwepo mfalme kama yeye. Alipendwa na Mungu wake, naye Mungu alimweka kuwa mfalme juu ya Israeli yote. Lakini hata yeye, wanawake wa mataifa mengi walimfanya atende dhambi. Nyinyi mnakumbuka habari za mfalme wenu Solomoni. Je, tulazimishe sasa kusikia kwamba ninyi pia mmefanya uovu huo mkubwa na wa kutokuwa waaminifu kwa Mungu wetu kwa kuoa wanawake wa kigeni? Mmoja wa wana wa Yoyada mwana wa Eliashibu. Sikiliza sasa kimbembe. Mmoja wa wana wa Yoyada, yani huyo Yoyada alikuwa na mwana, na huyo Yoyada alikuwa mtoto wa Eliashibu. Kwa hiyo mjukuu wa Eliashibu, kuhani mkuu, alikuwa mkwewe Sanbalati. Si niliwaambia? Nami nilimfukuza mbele yangu. Toka! Hivi na mimi Mungu anipe upako huo. Ninashika nywele. Mtu ambaye hataki kunisikia sikia. Unaona kazi ya kichungaji? Jamani mimi kwa kweli hapo kwanza hakuwa mchungaji yeye, lakini anafanya marekebisho ya kichungaji. Hapo ndio nampa credit. Yaani amekemea mpaka makuhani. Kuhani mkuu, mjukuu wake. Sasa unategemea watu wengine wafanye nini? Eti mkikuta mimi ndio mwenyewe shagarabagara. Sasa nyie mfanyeje? Si mnaegemea tu, mnaangukia huko huko. Mimi mjukuu wangu nimemruhusu. Mjukuu wake kaoa mtoto wa Sanbalati. Sasa wewe Nehemia una ujasiri gani wa kutukemea sisi hata kuhani mwenyewe? Nenda Sanbalati, wewe unamfahamu Sanbalati? Unamfahamu Sanbalati Nehemia? Ndio. Nenda kachunguze sasa. Mjukuu wake kuhani mkuu kaoa kwa Sanbalati. Sasa ufanyeje? Useme unajua sasa sio hekima. Unajua bwana tuangalie bwana kuna vitu ikifika bwana wewe kemea tu. Akakemea, akamfukuza. Tumalizie. Asante. Mungu wangu, wakumbuke kwa sababu wamenajisi ukuhani. Aliwashtaki mpaka makuhani na agano la kikuhani na la Walawi. Mshirika. Sasa Mungu akumbuke hao makuhani wameacha agano lao la kikuhani. Kwa hiyo niliwatakasa. Niliwatakasa makuhani. Sijui aliwatakasaje huyu jamaa. Hivi mpende, hebu tukaisome hii Biblia vizuri. Hivi aliwatakasaje makuhani? Kwa hiyo niliwatakasa makuhani na Walawi kutokana na chochote kilichokuwa cha kigeni na kuwapa wajibu kila mmoja katika kazi yake. Huyu kiboko. Yaani wewe uje nikemee mimi mchungaji, naambie takasa, piga magoti. Yaani fikiria sasa wewe ndio unaniambia Piga magoti nikuombee. Alafu kuanzia leo rudi madhabahuni, fanya kazi. Ilifika hapo. Jamani, mmempenda Nehemia? Mmempenda au mjampenda? Kweli? Mmempenda Nehemia? Na vurugu mechi zote hizo. Sura 13 hakuwa na lele mama na shetani, kifupi. It was time for reformation, spiritual reformation. Pia nilihakikisha kwamba matoleo, sasa akawageukia na wapendwa huko. Nilihakikisha kwamba matoleo ya 10 yaliletwa kwa wakati unaopaswa na malimbuko na kwa wakati wake. E Mungu wangu, unikumbuke, utende, unitendee mema. Na Nehemia anamaliza story yake. Tumefikia hapo. Tumemaliza. Ndio amemaliza hivyo yani. Nehemia ndo kamaliza. Anaishia tu na maombi, Mungu nikumbuke kwa wema niliofanya. Kuanzia siku napiga magoti miezi 10 na miezi 4 mpaka hapa, Mungu hii safari hapana. Yatosha basi, unikumbuke kwa wema niliofanya. Unaonaje ukiwa wewe ndio Nehemia? Kifupi ni hivi, alikuwa anawaepusha wasirudi tena katika ule mwanzo mbaya waliokuwa. Si unajua walikuwa wamepitia kipindi kigumu. Aliwapenda watu wake. Kwamba unajua sababu kubwa ilikuwa ni Mungu kuwapiga kwa sababu ya dhambi hizi. Wakaenda utumwani. Sasa wamekuja, Mungu ameexpand tena mipaka. Amewapa tena blessings. Miaka 70, si asema baada ya miaka 70 watarudi na watajenga. Sasa amewajalia, alafu jamaa tena wamerudia tena makosa. Ikabidi Nehemia awe mkali kuwakumbusha wajibu wao, kufanya matengenezo. My plea to you, maombi yangu kwangu ni haya. Kama unaendelea na mchakato wa kufikia kupanuliwa mipaka yako, asante, Mungu atakufikisha. Wengine mmeshafikia kwenye mipaka yenu kupanuliwa tayari, lakini usimsahau Mungu wako. Utakapokuwa umeinuliwa, atakapokuwa amefanikisha mashamba yako na ukajenga nyumba zako, nakumbuka hata Musa aliwaambia, mtakapokuwa mmeingia katika ile nchi, mkajenga nyumba nzuri, mkalima mashamba yakastawi, mkafanikiwa mifugo yenu ikanawiri, mkumbukeni Mungu wenu. Na ndio Nehemia alichokuwa anafanya. Na mimi kwangu leo nakusihi katika jina la Bwana, katika madhabahu hii, tarehe ya leo, tarehe 8, kwamba nimekufundisha habari ya kupanuliwa mipaka. Nimekuwa mwaminifu kusema yote ambayo Mungu kaniambia. Na mimi nakusihi katika jina la Bwana, usirejee nyuma tena katika yale yaliyosababisha ukapitia katika hali ulionayo. Utamkumbuka Mungu wako na utampa heshima anayostahili, ili Bwana akaendelee kukudumisha katika mipaka yako iliyopanuliwa. Mungu akubariki. Nataka nikujue sana,